Leo ni Jumatatu ya mwisho ya mwezi Mei mwaka 2023. Karibu kupata dondoo magazetini kupitia Komba TV. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika Yanga 1 USM Alger 2, bado haijaisha. Yanga ina dakika 90 Algeria. Mayele aisogelea tuzo ya Afrika. Simba yazuia beki kwa milioni 300. Na nyota Ihefu wazuiwa kambini. Man City mwendo wa noti. Nahitimisha hivyo kwa gazeti hili la Mwanaspoti. Mambo ni mengi kweli kweli. Gazeti la Jamvi la Habari kwenye habari za michezo waandika mdomo wa Ali Kamwe waiponza Yanga, wakandwa 2-1 na Waarabu kwa Mkapa. Marudiano ni Juni 3 Algeria. Ndoto za Pamba kurejea ligi kuu NBC za yeyuka. Na gazeti la Wamachinga waandika Yanga yajiweka pagumu, yachakazwa 2, yachapwa 2-1 nyumbani. Aishi Manula kwenda Afrika Kusini kwa matibabu. Raisi Yanga Sports Club aitisha mkutano mkuu wa mwaka. Gazeti la Uhuru wao waandika shughuli haijakwisha, afya mashabiki waliojeruhiwa zaimarika, mambo yalivyokuwa kwa Simba Queens, Yanga Princess msimu huu. Gazeti Majira wao waandika taifa laingiwa na huzuni kwa Mkapa, Yanga yakubali kichapo, uwanja wafurika, mmoja afariki, Manula aelekea Afrika Kusini kwa matibabu. Mambo ni mengi kweli kweli, na majeruhi walitokea hapo baada ya purukushani kuingia kwenye mechi hiyo ya jana ya Yanga. Na gazeti la Habari Leo wao waandika bado dakika 90 ya mageti yavunjwa, mmoja afa, wajawazito 2000 washiriki marathon. Huku gazeti la Nipashe wao wakiandika haijaisha, Mayele afunga goli la ajabu, mvua ya haribu mipango, Robertinho ahidi kuiandaa Simba ya makombe. Yanga wamepoteza mchezo wa jana kwa kukubali kichapo cha goli 2-1 dhidi ya USM Alger. Nini kitatokea hiyo Juni tarehe 3? Tunasubiria ubingwa utabaki nyumbani au utaenda kwa Waarabu. Endelea kufuatilia Komba.